Leo katika mada yangu ambayo nakusudia kuizungumza katika msikiti wetu hii baada ya adhuhuri hii, ndugu zangu, leo mimi naizungumzia safari ndefu, safari ambayo kila mmoja wetu hapana shaka lazima atasafiri ndani ya safari hiyo. Si safari nyingine ila ni safari ya mauti, sakaratil mauti, ndiyo mada ambayo inakusudia kuizungumzia katika siku ya leo. Mwenyezi Mungu tujalie yale tutakayosikia inshallah tuweze kuyazingatia. Tukiitazama Qur'ani, Allah anatueleza ndani ya Qur'ani ya kwamba kullu nafsi dhaikatul mauti, kila nafsi itaonja umauti, hata nafsi rusul, mpaka nafsi za mitume akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ingekuwa kuna kiumbe ambaye anastahili kubakia milele au labda angeweza kubakia hata ile siku ya kiyama, wallahi wa billahi asingekuwa mwingine ila angekuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini yeye amekwenda, hayuko, ametoweka. Hapana shaka mimi na wewe tunasubiri wakati kuelekea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mauti ni jambo zito, lakini kutokana na nyoyo za mwanadamu, nyoyo ya mwanadamu vile ilivyo na kusahau, leo watu wamechukulia ya kwamba kifo ni jambo la kawaida, na si ajabu ukasikia mtu anazungumza hadharani kwamba bwana, shida gani naipata duniani, basi bora nife nikapumzike. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni msiba, uzito wa mauti, uzito wa mauti. Imamu Ahmad ibn Hanbal wakati amelazwa juu ya godoro la mauti, Allah ameshamlewesha kwenye kilevi cha sakaratil mauti. Wakati Imamu Ahmad ibn Hanbal amelala, pembeni yuko mwanawe Abdallah amekaa anamtazama baba yake, na huku Abdallah nini anasema? Anasema la ilaha illallah, la ilaha illallah. Na ndivyo ilivyo, wewe uliye hai utakapoona ndugu yako mzee wako dalili zake zote zimetimia, basi wewe uliye hai utamke ya kwamba la ilaha illallah, la ilaha illallah. Inaweza ikawa sababu yule maiti akatamka la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sasa Abdallah akawa anatamka la ilaha illallah, la ilaha. Sikiliza baba yake nini alijibu? Akajibu la wabuda, hapana, na iwe mbali na mimi. Abdallah akawa na staajabu, baba yangu mcha Mungu mkubwa, ni mwana wa zuoni mkubwa, leo unaondoka sehemu nzito kama hii. Baba, baba, na kulingania neno zito, neno la uzima, neno la nusura. Baba, unaikataa kauli ya Allah, unasema leo iwe mbali na mimi. Jambo gani baba limekusibu leo? Abdallah akarudia tena na tena, kauli ikawa ni ile ile ya kwamba la, hapana, wabuda, na iwe mbali na mimi. Sasa mwisho Abdallah akawa amejinamia, analia, machozi yanamiminika. Kwa nini analia Abdallah? Analia, anajua kwamba sasa baba yangu anakwenda kuteketea katika adhabu ya Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo sababu ambayo inamliza Abdallah. Baada ya muda Allah akaleta nusura, Allah akaleta nusura. Ile sura ya Imamu Ahmad ibn Hanbal ikawa imepungua kile kilevi, ikapungua kilevi, ikawa Abdallah, ikawa yule Imamu Ahmad ibn Hanbal sasa anaweza kuzungumza na mtu hapa duniani. Abdallah alipoangalia sura baba yake akaiona sura yake imebadilika kidogo, imepoteza kile kilevi cha sakaratil mauti, ndio akamwita yeye baba yangu. Akaitikia rabaika mwanangu. Akamwambia, vipi bwana, mimi nakulingania neno la uzima, nakulingania neno la uzima, nakulingania neno la uzima ya kwamba la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Baba, unakataa kauli hiyo leo, unatamka ya kwamba hapana, iwe mbali na mimi. Kitu gani kimekufika? Akamwambia, mwanangu Abdallah, wallahi wa billahi, maneno yale sikuwa na kueleza wewe, kwa sababu roho yangu nilipohisi ya kwamba inataka kutoka, alikuja Ibilisi na maji matamu akawa ananiita kwa jina langu, ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, mtu Yahudia au Nasrania, kufa katika mila ya Kiyahudi, kufa katika mila ya Kikristo. Imamu Ahmad ibn Hanbal, nitakugea maji yangu matamu mno yaondoe kiu yako. Basi wallahi, kutokana na uzito ule ndio nikawa namueleza ya kwamba hapana, na hiyo maji iwe mbali na mimi. Ikiwa leo Mcha Mungu mkubwa huyu, imamu mkubwa, mwana wa zuoni huyu, leo anaondoka ndani ya sakaratul mauti na hali kama hiyo. Ah, ndugu yangu, itakuwaje mimi na wewe katika siku ya sakaratul mauti? Sakaratul mauti ni jambo zito kubwa. Mmoja katika maswahaba wa Mtume Muhammad alimueleza mwanawe, mwanangu, siku ambayo mimi Allah atakaponiingiza ndani ya kilevi akanilewesha haswa nikalewa ndani ya sakaratil mauti, wallahi mwanangu, nitaomba kwa Mwenyezi Mungu japo niweze ulimu wangu kutamka, nikueleze vile ambavyo mimi ninajisikia. Yale maneno mtoto akayashika, akayashika yale maneno. Sasa mzee, dalili zimetimia na dalili zinaonyesha ya kwamba anaelekea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameshalazwa ndani ya kilevi cha sakaratil mauti. Mwanawe akamwambia, baba yangu, unakumbuka ahadi uliahidi ya kwamba ukiwa katika hali kama hiyo utaeleza vile ambavyo unavyojisikia, na mimi naziona dalili zote ya kwamba zimetimia. Sasa baba, tafadhali hebu nieleze, usije ukaondoka na amana, ukaondoka na deni mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawa anamwambia, wallahi mwanangu, hapa nashindwa kuzungumza kwa sababu hivi nilivyolala nahisi mlima mzito umehama katika ardhi ya Mwenyezi Mungu na umekuja kukandamiza juu ya kifua changu, na vile vile pumzi yangu inaingia kwa wingi, lakini kutoka kana kwamba inatokea katika tundu ya sindano. Na vile vile nahisi mbingu na ardhi zimeambatana na mimi nipo katikati ya mbingu na ardhi. Na vile vile mwanangu, ninahisi ya kwamba joto ndani ya kiwiliwili kana kwamba nimo ndani ya bakuli la mafuta na chemka. Na baada ya kauli ile, mzee yule akanyamaa na akaenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala la Nabii, swala la Nabii, sakaratil mauti. Nani mtoaji wa roho? Na kwa nini Allah alimpa jambo zito kama hili, jukumu zito, kuwapitia viumbe wenzio na kuchukua amana zao na kwenda kuzikabidhi kwa Allah? Ni jambo zito. Kwa nini Allah alimkabidhi Israeli jambo kama hili? Kumbuka wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa amewakusanya malaika wanne, yani Jibrilu, Mikailu, Israfilu, Israil, wako mbele yake. Allah akawaambia, enyi malaika, tawanyikeni katika ardhi, katika zile nchi takatifu, mwende mkachukue dongo ili aje kuumbwa Adamu na kizazi cha Adamu kije kitawale katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa mwanzo kuteremka ni Jibrilu, anashuka katika ardhi ya Mwenyezi Mungu kutaka kuja kulikamata dongo. Dongo linajikunja, linamwambia Jibrilu, unataka kuchukua dongo langu, uende ukamkabidhi Allah. Allah atamuumba Adamu na kizazi cha Adamu. Jibrilu, elewa ya kwamba kizazi cha Adamu kitakuwa ni kizazi kilichosikia, watakuwa ni wavunjaji wa sheria, watamuasi Mwenyezi Mungu, watauana, watavunja sheria. Allah hatakubali, Allah atawatia adabu, Allah atawaingiza katika moto wa Jahannam. Dongo langu halina uwezo wa kupambana na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nakueleza, nenda kamueleze Allah ya kwamba dongo langu mimi halina uwezo wa kwenda kupambana na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Si kwamba nagoma, ila sina uwezo dongo langu la kupambanisha na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jibril anaelekea kwa Allah, anamwambia Allah, ardhi imegoma. Allah anamwambia basi subiri. Anatumwa sasa Mikailu. Mikailu naye anashuka katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, anakumbana na yale yale ambayo amekumbana nao Jibril. Sasa anatumwa Israfilu. Israfilu naye pia anashuka katika ardhi ya Mwenyezi Mungu kutaka kulichukua dongo. Ardhi naye pia inagoma, inamgomea. Allah anaangalia kulia na kushoto, anaona mbele yake yuko Israilu, anamwambia haya, na wewe Israilu, hebu na wewe jaribu, nenda kachukue dongo. Israeli sasa anateremka katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, anashuka kutaka kuichukua ardhi, kutaka kuchukua dongo, ardhi kagoma. Na baada ya kugoma ardhi, Israeli akamwambia ardhi, elewa, hii si amri yangu wala si amri yako, hii ni amri ya Bwana wa viumbe vyote, na yeye atakalo ndio huwa. Ikiwa wewe ni jabali kuliko Allah, goma, usitoe dongo. Lakini ikiwa wewe ni viumbe katika viumbe wake Allah, hakuna hoja wala hakuna kuhoji, bali lete dongo tumpelekee Bwana mfalme wa viumbe vyote. Ila wewe kama ni jabali kuliko Allah, goma, kataa, usitoe dongo.
Kwa maneno mazito ya Israilu, ardhi ikajikunjua ikamwambia, Israilu, kutokana na uzito wa kauli ambazo umenambia, basi nasema ya kwamba chukua dongo popote pale unapenda, nenda kamkabidhi Allah, maana mimi lishakuwa liko nje ya uwezo wangu, sina njia. Israeli anaondoka na dongo, anakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anamueleza Israeli, wenzio wote wameshindwa, wenzio wote wameshindwa, hawakuweza kuja na dongo, wewe unakuja na dongo mbele yangu, wewe jasiri, jemedali wewe, wewe ushindwi wewe. Basi kuanzia leo na kuongeza cheo, wewe utakuwa malaika almauti, wewe ndio utatoa roho za viumbe wenzio, na hata hao malaika walioko mbele yako, Jibrilu, Mikaili, Israfilu, muda wao utakapowadia, Israilu, utakuja kuchukua roho zao na utakuja ukabidhi kwangu. Malaika almauti, sijui utamueleza nini siku ambayo ndugu yangu atakutembelea. Nabii Ibrahim salawatullahi wasalamu alayhi, siku hiyo alikuwa anatembea katika jangwa la Maka. Mbele alimuona mtu, lakini kila alipomtazama mtu yule, macho ya yule mtu yalikuwa yanawaka mfano wa moto. Alafu kila anapozidi kumwangalia, moyo wa Ibrahimu unapiga kana kwamba una presha kubwa. Ibrahimu akashindwa kuvumilia, lakini ajabu, akigeuza shingo yake kuangalia huku nyuma alikotokea, ile hali inatulia. Akigeuza shingo kuitazama sura ya yule jamaa, Ibrahim tayari anahisi ya kwamba macho yake yanawaka moto na kadhalika, moyo wake unapiga kwa presha. Ibrahimu akasema, ama kwa hakika huyu si kiumbe wa kawaida, huyu hawezi kuwa kiumbe wa kawaida. Akasogea, kisha akamtolea salamu, alafu akamuuliza, liman, wewe ni nani? Yule mtu akamwambia, ana almalakul mauti, mimi bwana ndio mfalme, mimi bwana ndio mtoaji wa roho wa viumbe. Kama ulisikia ya kwamba yuko malaika ambaye kazi yake ni kutoa roho za viumbe na kutenganisha kabisa baina ya roho na kiwiliwili, basi ndiyo mimi hapa ambaye naitwa malaika almauti. Akamwambia, sasa bwana sikia, mimi sina rafiki ila rafiki yangu ni Mwenyezi Mungu, na huyo Mungu mwenyewe hana rafiki ila ni mimi Ibrahim. Isitoshe mimi ni kipenzi wa Mwenyezi Mungu, na isitoshe mimi ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Leo muda wangu haujawadia Israeli, muda wangu haujafika tena, ndio rafiki, ndio kipenzi wa Mwenyezi Mungu, na kutazama presha inapiga namna hiyo. Israel, itakuwaje sura yako wewe siku ambayo unakuja kumtoa roho mtu ambaye maisha yake yote hapa duniani hakumjua Mwenyezi Mungu na wala hakumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wala hakumjua mtume wa Mwenyezi Mungu? Itakuwaje hiyo sura yako wewe? Akamwambia Ibrahim, unataka kuiona sura yangu vile inatisha? Mimi nahuzunika kwa kuwa wewe ni kipenzi wa Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu umeomba, basi wallahi nakueleza ya kwamba geuka ulikotoka, kisha nitakwambia uniangalie, utaiona sura yangu vile inavyoonekana. Ibrahim aligeuza shingo yake akaangalia alikotokea, na baada ya muda akaitwa Ibrahim, hebu sasa angalia sura yangu. Basi wallahi alipogeuza shingo yake kuitazama sura ya malaika almauti yenye kutisha, Ibrahimu alishindwa kuvumilia, alianguka chini akapoteza fahamu. Malaika wa Mwenyezi Mungu wakamteremkia, wakamuamsha, wakamwambia Ibrahim, vipi? Akasema, wallahi wa billahi, sura yake peke yake bwana huyu ni adhabu tosha kwa kiumbe. Malaika almauti, malaika almauti anakuja, yuko. Usije ukajisahau, usije ukadaika kwa wingi wa mali ulionayo, usije ukajisahau kwa sababu ya afya nzuri ya mwili wako, eti kwa sababu wewe ni mfalme, eti kwa sababu wewe ni bado kijana sana, ukadhani malaika almauti atachelewa kukutembelea. Malaika almauti anakuja, yuko mbele yetu, yuko nyuma yetu. Malaika almauti tuko naye, hapana shaka ndugu zangu, hata tutembelea. Ikiwa yeye aliweza kuwatembelea manabii wa Mwenyezi Mungu, ikiwa yeye aliweza kumtembelea Mtume Muhammad, mimi na wewe ndio nini? Lazima atakuja.
Wako wapi ndugu zetu? Wako wapi wake zetu? Wako wapi jamaa zetu? Wametangulia. Malaika almauti ameshawatembelea, malaika almauti ameshawatembelea.